Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu liko hapa katika makutano ya barabara ya Bibi Titi na barabara ya Maktaba, maalum kuangazia matokeo ya kipindi chetu kile kilichokuwa kinaangazia yapata majuma kadhaa kuhusiana na changamoto za taa katika eneo hili. Lakini mamlaka inayohusika TEMESA imesikia na tumepata kushuhudia changamoto hii walau imepata kutatuliwa. Je, watumiaji wa barabara hii wana lipi hasa la kuzungumzia?
Hizi taa kwa muda mrefu sana zilikuwa hazifanyi kazi takriban miezi mitatu, na ilikuwa kero upande wa magari pamoja na watembea kwa miguu, lakini sasa hivi zinafanya kazi. Hii ilitokana na baadhi ya watu wadau kupiga kelele kwa ajili ya hizi taa. Askari walikuwa wakilalamika sana hapa, wakaja TEMESA wakafanya kazi kwa mara ya kwanza ikashindikana. Basi baada ya muda wa miezi mitatu ndo walikuja sasa kuweka kikosi kazi hapa. Walikuja siku nzima wakashinda hapa, wakaondoka saa 6 za usiku, wakabadilisha na ile control box ya taa pale ndo ilikuwa mbovu, wakaweka mpya. Ila tu walibadilisha balbu na hisi balbu zinakuwa hazina mwanga wa kutosha katika kipindi cha mchana.
Nakumbuka toka mwezi wa 5 mwaka huu zilikuwa ndio zileta hitilafu zikawa zifanye kazi. Sasa kuja mamlaka husika ambao tunajua kitengo cha taa trafiki ni TEMESA. Wakija wanasema bana ile shida ni ya TANESCO. TANESCO akija kishikisha anasema ni TEMESA. Kumbe shida ilikuwa ni ndogo tu. Naona mlipokuja siku mkatoja tukatoa hoja zetu. Mara masaa mawili washafika. Shida kumbe ilikuwa ni balbu tu. Waliofunga balbu taa zinafanya kazi, sio kama zina mwanga. Mwanga ni wa kawaida sababu kutokana na siku nyingi ndio maana kama mwanga vile hautoki kwa ukali sana. Lakini taa zinafanya kazi vizuri. Nadhani hamna changamoto nyingine tena toka sehemu hivyo. Rusha kwenye vyombo vya habari hivi kabisa swala hili washughulikie. Wamekuja TEMESA wametengeneza, siku zikaanza kufanya kazi siku hiyo hiyo.
Barabara watu kuvuka ilikuwa changamoto kidogo, ila kwa sasa hivi baada ya kelele za muda mfupi, muda mrefu, watu wahusika wamekuja wamerekebisha hizo taa. Sasa hivi watu wanavuka vizuri, hata ukiangalia hapo watembea kwa miguu, taa zinafanya kazi, wanavuka vizuri yani, hamna shida yoyote yani.
Lakini kilichopo kwa sasa hizi taa ni kwamba balbu walizoweka ni mwanga hafifu sana, kana kwamba magari yakija yakifika hapa wakiangalia taa nyekundu hawaoni inawaka vizuri, wanaona kama imezima. Na kuruhusu kwake ina maana haziruhusu kwa muda mrefu, zinaruhusu kwa muda mchache sana. Ina maana kwamba control aliyoweka ni ya muda mchache sana, unaona. Kwa hiyo kama kuna kuwepo na msongamano wa magari, ina maana gari haziwezi kupita kwa wakati. Kwa hiyo wanabidi warekebishe hizi control na hizi taa waweke balbu zile zenye mwanga mkali tofauti na hizi walizoweka za sasa hivi.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Naam, kama ulivyosikia, watumiaji wa barabara wanakiri kwamba tatizo la taa limeshughulikiwa, ingawa changamoto kama mlivyosikia kwamba uoni umekuwa ni hafifu. Bila shaka serikali ni sikivu na mamlaka itachukulia hatua suala hili. Kutoka hapa Posta jijini Dar es Salaam, mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Frank Buliro. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo. Lakini pia usisite kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital kwa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. TSN ni zaidi ya habari.